God will never disappoint you.
Na Bwana hata kuacha jinsi ulivyo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
We have Bishop Jafred Khamala in the house.
Tuko na Askofu Jafred Khamala katika nyumba.
This is a man that I've known for more than 20 years.
Huyu ni mtu ambaye askofu amemjua zaidi ya miaka 20.
A man that God has used in this generation.
Ya kwamba mtu ambaye Mungu ametumia kwa kisasi hiki.
A fine teacher of the word.
Ya kwamba mfundishaji mwema wa neno la Mungu.
A great revivalist
Ya kwamba mtumishi mkuu wa revival
that God has used to touch and bless my life.
ambaye Mungu ametumika kuguza maisha yake.
Amen.
Amina.
We have worked together for a very, very long time,
Wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu
reaching out to institutions
kufikia maeneo tofauti,
as well as communities for Jesus.
hata maeneo kwa Yesu tofauti.
He also serves as the principal of a high school.
Yeye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya upili.
And we just thank God for what we see in his life and ministry.
Na tunashukuru Mungu tunachoona katika maisha yake na katika huduma.
We are blessed to have such an anointing, an anointed servant in the house today.
Tumebarikiwa kuwa na upako na mtumishi mwenye kupakwa kama huyo katika nyumba.
Let's just put our hands together as we receive Bishop Jafred Khamala.
Wacha tuweke mikono yetu pamoja tunapompokea Askofu Jafred Khamala.
Give him a big hand until when he gets here.
Patie Bwana makofi makubwa anapokuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's celebrate Bishop Eric.
Wacha tumsherekee Askofu Eric.
No, we don't celebrate grace like that. I want everybody to stand up.
Hatusherekei neema jinsi hiyo jamani.
Just a minute, just a minute.
Dakika moja tu.
I'm saying everybody stand up, please.
Nasema kila mtu asimame tafadhali.
Anytime you celebrate grace,
Wakati wowote ule tunaposherekea neema, tafadhali simama.
please stand up. So we are celebrating grace on his servant, Bishop Dr.
Basi twasherekea neema iliyo juu ya mtumishi wake
Eric Mudenyo.
Askofu Daktari Eric Mudenyo.
So I want us to put our hands together
Basi ningependa tuweke mikono yetu pamoja
and celebrate this grace of God in the house.
na tusherekee neema hii kwenye.
Let us celebrate the grace.
Wacha tusherekee neema.
Amen.
Amina.
And that should be our culture.
Na hiyo yapaswa kuwa tamaduni yetu.
When we celebrate the grace of the house, we stand up, we honor the grace.
Tunaposherekea neema kwenye nyumba, twasimama juu, twaheshimu neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much. You can be seated in the presence of the Lord.
Asanteni sana, mwaweza kuketi uweponi pa Bwana.
Bishop Eric has given a very elaborate introduction, and I'm really humbled.
Askofu Eric ametoa maelezo ya utambulizi mapana sana, na nimenyenyekezwa sana.
I'm very humbled about that introduction.
Nimenyenyekezwa sana na utambulizi huo.
This is a man who has a big heart.
Huyu ni mtu aliye na moyo mkuu.
Bishop Eric, you have a big heart.
Askofu Eric, una moyo mkuu.
I know you have nurtured many people.
Najua umelea watu wengi,
And I'm humbled today that you invited me in a conference where fathers of faith like Bishop Wesa Moyo are preaching.
nami nimenyenyekezwa leo ya kwamba umenikaribisha katika kongamano ambapo baba wa imani kama Askofu Wesa Moyo wanahubiri,
I don't count that, I count it a big blessing.
na ihesabu kuwa baraka kuu sana.
It is good meeting this mzee,
Ni vema kukutana na huyu mzee,
and it is good meeting my brother,
na ni vema kukutana na ndugu yangu Askofu Vin.
Bishop Vincent. It is good meeting you, Bishop and Mom,
Ni vema kukutana nao askofu na mama
and all the servants of God
na watumishi wa Mungu wote
who are working under this ministry
wafanyao kazi chini ya huduma hii
and who are connected to you.
na wanaounganika nawe.
I don't take it for granted that you have prepared such a meeting for us to meet
Siichukulii virahisi ya kwamba umeandaa mkutano kama huu kwetu tukaweze kukutana na tuwe na ushirika.
and fellowship. I came with my wife, she's right here.
Nimekuja na mke wangu yuko hapa.
We don't like taking time for ministry, doing other things. Let her just wave, she's right there.
Hatupendi kuchukua muda wa huduma kufanya vitu vingine, ya tupungie tu.
I also came with my daughter.
Nimekuja na binti yangu pia,
She's right there. She's SE.
yuko pale anapunga.
Yes, and then I came with one of the youth leaders in our church,
Nikaja na mojawapo ya viongozi wa vijana kanisani pia,
Pastor Geoffrey.
Mchungaji Geoffrey.
Amen.
Amina.
I came when the man of God was speaking.
Niliingia wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza.
And I felt like he should continue speaking.
Nikahisi kana kwamba angeendelea kuzungumza
Yes, because I was getting blessed.
kwa sababu nilikuwa nabarikiwa.
One of the things, as I speak in conferences,
Mojawapo ya vitu ninaponena katika makongamano
the Lord has been impressing on my heart
ambayo Bwana amekuwa akiweka katika moyo wangu,
that we come to the conference like this,
tunapokuja katika kongamano kama hili
and there looks like a great revival.
na ionekane kama ni uvuvio mkuu,
People are revived.
watu wanavuviwa.
And I sensed it when he was just finishing.
Nilihisi wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anamalizia, nguvu za Mungu zinashuka.
The power of God comes down. But the most unfortunate thing,
Lakini jambo la kukosa bahati kuu,
we don't see this revival out there.
hatuoni uvuvio kule nje.
Hallelujah.
Amina.
But my prayer as I speak in this conference, I know we have had other ministers in this conference.
Ombi langu ninapohudumu kwenye kongamano hili, najua kwamba tumekuwa na huduma wengine katika kongamano hili,
We shall have others coming to speak to us.
tutakuwa na wengine watakuja kuzungumza kwetu.
It is my prayer and my desire
Ni ombi langu na tamaa yangu
that this move of the Spirit will overflow to the outside.
ya kwamba mtembeo huu wa Roho utamwagika mpaka nje.
We are going out power packed.
Tunaondoka tukienda nje tukiwa tumetiwa nguvu.
We are going out as carriers of the glory of God,
Twaondoka tukienda nje kama watu wanaobeba utukufu wa Mungu, wabebao uwepo wa Mungu, wabebao roho ya Mungu.
carriers of the presence of God, carriers of the Spirit of God. We are going out.
Twaondoka tukienda nje.
We are not leaving this revival here.
Hatuondoki, hatukiache uvuvio huu hapa.
We are going out with this revival.
Twaondoka tukienda nje na uvuvio huu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I stand here to declare today that the fire I sense on this altar will not remain here.
Nasimama hapa kutangaza leo ya kwamba moto ninaohisi kwenye madhabahu haya hautabaki kwenye madhabahu haya.
You are going out with this fire.
Unaondoka nje na moto huu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I declare and decree that the fire on this altar will continue burning.
Natangaza na kuamuru ya kwamba moto ulio kwenye madhabahu haya utaendelea kuwaka, hautaenda kuzima.
It will not go out. And the fire in your heart will not go out.
Na moto ulio katika moyo wako hautazima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That is why we are here today.
Ndio maana tuko hapa leo, tuko hapa kutangaza
We are here to declare that there is a fire God is going to ignite.
ya kwamba kuna moto Mungu anaenda kuwasha.
I don't know how I'm going to begin this teaching, but let me say something today.
Sijui nitakwenda kuanzaje mafundisho haya, lakini wacha niseme jambo leo.
There is a fire God is going to ignite.
Kuna moto ambao Mungu anakwenda kuwasha.
There is a fire God is going to ignite.
Kuna moto ambao Mungu anaenda kuwasha na utaendelea kuwaka, hautazima.
And it will keep burning. It will not go out. And I pray that you catch this fire.
Naomba ya kwamba ushike moto huu.
Hallelujah. You catch this fire.
Haleluya. Ushike moto huu.
Remember our theme.
Kumbuka mada yetu
It is coming from Isaiah 58 verse 12.
inatoka Isaya 58:12.
Bishop Eric has talked about this.
Askofu Eric ameongea kuhusu hii,
But when you read Isaiah chapter 58 verse 12,
lakini unaposoma Isaya 58:12
it talks about four types of people.
inaongea kuhusu watu aina nne.
It talks about repairers.
Inaongea kuhusu wakarabati,
It talks about rebuilders.
inaongea kuhusu wajenga upya, inaongea kuhusu warejeshaji, na inaongea kuhusu wavuviaji.
It talks about restorers. And it talks about revivers. Those are the four people that God is raising.
Hiyo ni aina nne ya watu ambao Mungu anainua,
He is raising them.
anawainua.
And I pray that you catch this,
Nami naomba ya kwamba ushike haya
so that you don't just come to the conference ya kufunga mwaka, then you go away the same way.
ili usije tu katika kongamano la closing the year na uondoke hivyo.
That it has pleased God in this ministry to raise repairers, repairing things that are broken, broken marriages, broken relationships, broken families, broken ministries.
Lakini imempendeza Mungu katika huduma hii kuinua wakarabati, wanaokarabati vitu vilivyoharibika, ndoa zilizovunjika, mahusiano yaliyovunjika, jamii zilizovunjika, huduma zilizovunjika.
God is raising repairers here.
Mungu anainua wakarabati.
Amen.
Amina.
I want you to take it, because I may be so prophetic,
Nataka uichukue kwa sababu huenda nikawa wa kinabii sana,
and if you are not careful, you may not get what I'm talking about.
na usipochunga usikose ninachokisema.
So I say God is raising repairers.
Nasema Mungu anainua wakarabati.
The grace of repairers is in the house.
Neema ya ukarabati Iko kwenye nyumba.
The anointing of repairers is in the house.
Upako wa kukarabati uko kwenye nyumba.
I pray that you do not come to this meeting
Naomba usije katika mkutano huu
and go away the same way.
uondoke jinsi ulivyokuja.
God is going to raise intercessors.
Mungu anaenda kuinua waombezi,
God is going to raise prayer warriors who are going to be repairers.
anaenda kuinua mashujaa wa maombi watakaokarabati,
They repair broken relationships.
watakarabati uhusiano uliovunjika.
People will run to you who need healing, and the grace of healing shall be upon your life.
Watu watakimbia kwako wakitaka uponyaji. Neema ya uponyaji itakuwa juu yako.
You shall repair.
Wewe utakarabati.
I say you shall repair.
Nasema utakarabati.
And since we are the headquarters of this ministry, I pray that this grace is affecting everybody.
Na kwa sababu tuko katika makao makuu ya huduma hii, naomba ya kwamba neema hii inaathiri kila mtu, inaathiri madhabahu yetu.
It is going to affect our altars. We are going to operate in this grace.
Tunakwenda kutembea katika neema hii.
Then God is raising rebuilders.
Mungu anainua wajenzi upya, wajenzi wa kuta, wajenzi wa maagano,
Rebuilders of walls. Rebuilders of covenants. Rebuilders of faith.
wajenzi wa imani.
Which means when we rebuild walls, these walls must have been broken.
Kumaanisha tunapojenga upya kuta, kuta hizi lazima ziwe zimebomolewa.
So God is raising them.
Basi Mungu anawainua.
And if you believe, you can catch that anointing.
Na iwapo waamini waweza kushika huo upako.
And God is raising restorers,
Na Mungu anainua wanaorejesha,
bringing things that are to waste back to their former position.
wanaorejesha vitu vilivyoharibika vikaweze kurudi katika hali yake ya asili.
And the word restoration
Na neno urejesho
in Greek
katika Yunani ni neno chaya.
is the word chaya. From there we get the word chai.
Toka hapo tunapata neno chai.
Chaya means bring back to a better position than it was.
Chaya linamaanisha kurudisha mahali palipo bora kuliko pale pa kwanza.
It means to refresh.
Inamaanisha kuburudisha,
It means to restore.
inamaanisha kurejesha, inamaanisha kujenga upya.
It means to rebuild. So we are serving a God of restoration,
Basi twamtumikia Mungu wa urejesho, Mungu wa chaya
a God of Chaya, who is able to restore.
awezaye kurejesha.
And the grace of restoration, God is going to use you.
Na neema ya urejesho Mungu anakwenda kukutumia.
Let me speak to you, church.
Wacha niwaongeleshe kanisa.
When God wants to do anything, he looks for a person that he is going to use.
Wakati Mungu anataka kufanya jambo, anamtafuta mtu ambaye atamtumia.
When God wants to restore, he looks for people that he is going to use.
Mungu anatapotaka kurejesha, anatafuta watu atakaowatumia.
So he is going to raise pastors.
Basi anainua wachungaji, anainua watenda kazi, anainua waombezi, anainua mashujaa wa maombi wa urejesho.
He's going to raise workers. He's going to raise intercessors. He's going to raise prayer warriors of restoration. I pray for the grace of restoration so that everything that the devil has stolen from us, it must be restored in the name of Jesus.
Naomba neema ya urejesho ili kila alichokiiba adui kutoka kwetu lazima kirejee katika jina la Yesu.
Before we close the year, I pray in the name of Jesus that whatever the enemy has wasted in your life, let it be restored.
Kabla tufunge mwaka, naomba katika jina la Yesu ya kwamba chochote adui alikisaza katika maisha yako na kirejeshwe.
And finally, he is talking about revivers.
Hatimaye anaongea kuhusu wavuviaji,
Revivers. People who
wavuviaji, watu wanaoleta,
bring down the presence of the Lord.
watu wanaoshusha uwepo wa Mungu.
And I think I may talk about that shortly.
Na nafikiri naweza ongea kuhusu hiyo kwa ufupi.
People who bring down the presence of the Lord.
Watu wanaoshusha uwepo wa Mungu.
I've said that after this conference, I desire that you be a carrier of the presence of the Lord.
Nimesema kwamba baada ya kongamano hili natamani kwamba uwe unayebeba uwepo wake Mungu,
That when I come to sing here, I am carrying the presence of the Lord.
ili nijapo kuimba hapa nabeba uwepo wa Mungu.
I might sing a simple song, but demons are fleeing.
Naweza imba wimbo rahisi, lakini mapepo yanaondoka, watu wanapona, watu wanaguswa.
People are getting healed. People are getting touched. I am praying that the protocol team, as they stand at the door, they carry the presence.
Naomba ya kwamba kikundi cha waelekezi wanaposimama mlango wanabeba uwepo.
If people come in the church and they are possessed, they are delivered at the church, at the door, before they come to the service.
Watu wakija kanisani waliojazwa mapepo wanakombolewa mlangoni, kwa mlango, kabla waingie katika ibada.
May God revive us again, that we may rejoice in Him.
Na Mungu atuvuvie tena ili tukaweze kufurahia ndani yake.
May God revive us again, that we may rejoice in Him.
Na Mungu atuvuvie tena ili tufurahie ndani yake.
I want to speak on a topic.
Ningependa kuongea kuhusu mada
When the fire falls again.
Moto unaposhuka tena.
When the fire falls again.
Moto unaposhuka tena.
That's what I want to speak about.
Hiyo ndio nataka kuongea kuihusu tena.
I've been praying for this conference.
Tumeombea kongamano hili
And the church, we were with them in the morning and they greeted you.
na tumekuwa na kanisa asubuhi wakawapa salamu.
We are doing a prayer summit at our place.
Tunafanya kongamano la maombi kwetu.
And we were with them at 3 in the morning and they greeted you.
Tulikuja saa 9 asubuhi na wamewapa salamu.
And we are praying. We've been praying for this conference.
Tunaombea kongamano hili
And we shall keep praying for it up to tomorrow.
na tutaendelea kuliombea hadi kesho.
We desire to see God move in a powerful way.
Tunatamani kuona Mungu akitembea katika njia iliyo kuu.
Amen.
Amina.
Now,
Sasa
the man of God was speaking very powerful things.
mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza mambo yao ya nguvu sana,
That God is raising rebuilders.
ya kwamba Mungu anainua wajengao upya.
And I want just to build on what he taught.
Ningependa kujenga juu ya yale aliyozungumza,
That we cannot rebuild in our own strength.
ya kwamba hatuwezi kujenga kwa nguvu zetu,
We cannot restore in our own strength.
hatuwezi rejesha kwa nguvu zetu.
That is why Zerubbabel says, not by power, nor by might, but by the Spirit of the Lord.
Ndio maana Zerubabeli anasema si kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho Mtakatifu.
We cannot restore.
Hatuwezi kurejesha,
We cannot talk about revival.
hatuwezi kuongea kuhusu uvuvio, hatuwezi kuongea kuhusu urejesho kwa nguvu zetu wenyewe.
We cannot talk about restoration in our own strength. We need God to go with us.
Twahitaji Mungu aende pamoja nasi.
And I think that is why Moses prayed one day.
Na nafikiri ndio maana Musa akaomba siku moja, akamwambia Mungu, iwapo hautaenda nasi, basi nasi hatuondoki, tutabaki tulipo.
And he told God, if you are not going with us, we are not living here. We shall remain wherever we are. God, if you don't go with us, we better remain here.
Mungu, iwapo hauendi nasi, bora tubaki hapa.
And the Lord told him, when the Lord saw that he was serious, he said, I shall go with you.
Bwana akamwambia, Mungu alipoona amemaanisha, akasema nitaenda nawe.
I desire to get such a believers in this house
Na tunatamani kupata waumini kama hao kwenye nyumba hii, watakaomwambia Mungu, siwezi fanya huduma hii peke yangu, nimechoka na huduma kavu, nimechoka kwenda peke yangu, njoo tena nianze kwenda nawe, maana hii si kazi yangu, hii ni kazi yako.
who will tell God, God, I cannot do this ministry alone. I am tired of dry ministry. I am tired of going alone. Come again. I desire to go with you because this is not my work. This is your work. Amen.
Amina.
Pastors, my fellow pastors who are here, this is his work.
Wachungaji wenzangu walioko hapa, hii ni kazi yake.
I came to encourage you.
Nimekuja kuwatieni moyo.
This is his work.
Hii ni kazi yake, na kwa hivyo lazima twende naye.
And so we must go with him. You know, there can be no revival without prayer.
Unajua hakuwezi kuwa na uvuvio bila maombi,
And if revival happens, it is maintained by prayer.
na uvuvio ukitukia unalindwa na maombi.
That is why I'm saying when the fire falls again,
Ndio maana nasema moto ukishuka tena,
let the fire of God fall again, so that we can rebuild, restore,
moto wa Mungu ukishuka tena, ili tukaweze kujenga upya, turejeshe,
revive, and raise again.
tuvuvie na tuinue upya.
That should be your prayer.
Hilo lapaswa kuwa ombi lako, ya kwamba moto wa Mungu utashuka tena.
That the fire of God falls again. And there are three things that happens when the fire of God falls again.
Na kuna vitu vitatu vinavyotendeka moto wa Mungu unaposhuka tena.
Number one,
La kwanza,
restoration of the Eden life.
urejesho wa maisha ya Edeni.
And I want to talk about that Eden life.
Na nataka kuongea kuhusu hayo maisha ya Edeni.
Restoration of the Eden life.
Urejesho wa maisha ya Edeni.
Give me Genesis chapter 2, verse 15 to 17.
Mwanzo 2:16 hadi 17.
Genesis chapter 2, verse 15 to 17.
Mwanzo 2:15 hadi 16.
Restoration of the Eden life.
Urejesho wa maisha ya Edeni.
We want to see what this Eden life is and how we can relate it to the church today.
Tunataka kuona maisha haya ya Edeni yako vipi na jinsi gani tunaweza yafananisha na kanisa leo.
Then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it.
Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ili alime na kuitunza.
Verse 16.
16.
And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani.
Verse 17. But of the tree of knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die.
Lakini kama usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
This is what I usually call revival in the Garden of Eden.
Haya ndiyo huwa ninaita uvuvio katika shamba la Edeni.
Because revival is simply God coming down for his people.
Maana uvuvio ni rahisi, kwa urahisi ni Mungu kushuka kwa ajili ya watu wake.
When God comes down, there is a revival.
Wakati Mungu anashuka kuna uvuvio.
And in the Garden of Eden,
Na pale Edenini,
the technical person give me Genesis chapter 3 verse 8.
Mwanzo, tupatieni Mwanzo 3:8.
In the Garden of Eden, what happened?
Katika shamba la Edeni nini kilichotendeka?
Then I start teaching.
Ndio nianze kufundisha.
And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden.
Ndipo yule mwanamume na mwanamke wakasikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini wakati wa utulivu wa jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katika ya miti ya bustani.
Now, when we want to talk about revival, we must go back to Genesis.
Wakati tunapotaka kuongea kuhusu uvuvio lazima turudi Mwanzo.
When we want to talk about us partnering with God, we must go back to Genesis.
Wakati tunapotaka kuongea kuhusu sisi kufanya kazi na Mungu lazima turudi Mwanzo.
In Genesis, God will come down
Pale Mwanzo Mungu atashuka
and he will have fellowship with Adam and Eve.
na atakuwa na ushirika na Adamu na Hawa.
And when they sinned, that is when we see Genesis chapter 3 verse 8.
Na wanapotenda dhambi, hapo ndipo tunapoona Mwanzo 3:8,
They ran away from the presence of the Lord.
wakatoroka uwepo wake Mungu.
And some of us have been running away from the presence of the Lord.
Na baadhi yetu tumekuwa tukitoroka uwepo wake Mungu.
No, let me not go that direction.
Wacha nisiende njia hiyo.
Now, God gave the Garden of Eden to man.
Mungu alimpa mwanadamu shamba la Edeni.
And that was a good thing.
Hilo likawa na kilikuwa kitu kizuri.
Now, I want you to know this.
Ningependa ujue haya na waweza kuyaandika chini iwapo unaweza.
And you can write it down if you want. Every good thing comes with responsibility.
Kila kitu chema kinakuja na majukumu.
Every good thing, it comes with responsibility.
Kila kitu chema kinakuja na majukumu.
God gave the garden to Adam.
Mungu alimpa Adamu shamba.
It was a good thing.
Jambo lilikuwa kitu kizuri.
And every good thing comes with responsibility.
Na kila kitu kizuri kinakuja na majukumu.
When God gives you such a meeting, it comes with responsibility.
Mungu akikupa mkutano kama huu, unakuja na majukumu.
When God gives you a big church, it comes with responsibility.
Mungu akikupa kanisa kuu, inakuja na majukumu.
When God gives you a young church, it comes with responsibility.
Mungu akikupa kanisa changa, inakuja na majukumu.
Anything good from God, it comes with responsibility.
Chochote chema kutoka kwa Mungu kinakuja na majukumu.
So don't sit complaining about your church.
Wewe usikae pale ukilalamika kuhusu kanisa lako.
There is something you need to do.
Kuna kitu unapaswa kufanya.
You have a responsibility.
Una jukumu, una kazi.
You have a duty. Come on, speak to your neighbor and say you have a responsibility.
Ambia jirani yako wewe una jukumu.
Akikataa kuongea unaweza hama. Uende ukae kwingine. Hallelujah. Come on, speak to another one.
Amen.
Tell them we have a responsibility in our church.
Mwambie yule wa pili, mwambie tunalo jukumu kanisani kwetu.
You have a responsibility.
Una jukumu.
Let me tell you, my brothers and sisters, rebuilders, revivers, restorers can never be complainers.
Wacha niwaambieni ndugu zangu, dada zangu, wajenzi upya, wabeba uvuvio, warejeshao, hawawezi kuwa watu wa kulalamika siku zote.
They cannot be complainers.
Hawawezi kuwa watu wa kulalama.
In this conference, we come to move you from the spirit of complaining to the spirit of responsibility.
Katika kongamano hili twaja kukuondoa katika roho ya kulalamika, kukuingiza katika roho ya majukumu.
There are people who like complaining.
Kuna watu wanaopenda kulalamika.
They will complain about everything.
Wanalalamika kuhusu chochote kile.
They will complain about the food. They will complain about the church, how the church is going down, how there is no fire in the church.
Wanalalamika kuhusu chakula, wanalalamika kuhusu kanisa, vile kanisa inaanguka, wakati vile hakuna moto kanisani, mambo hayaendi vizuri.
Things are not moving well. But today, I came to tell you, the responsibility is in your hands.
Lakini leo nimekuja kuambia jukumu liko mikononi mwako.
If the church is going down, the problem is you.
Kama kanisa linaanguka, shida ni wewe, si mchungaji wako, si kiongozi wako, ni wewe,
It is not your pastor. It is not your leader. It is you. It is you.
ni wewe.
Anything good.
Chochote chema.
If you get married, marriage is a good thing.
Unapopata ndoa, ndoa ni kitu chema.
It comes with responsibility.
Inakuja na majukumu.
Anything good.
Chochote chema.
So Adam were given three responsibilities.
Basi Adamu akapewa majukumu matatu.
They were told, work on it.
Wakaambiwa, tunza bustani, lima bustani.
Work on it. And the Lord was helping them to work on the garden.
Na Mungu akawa anawasaidia kufanya kazi kwenye bustani.
They were working on the garden.
Wakawa wanafanya kazi kwenye bustani.
They were working on the garden.
Wakawa wanafanya kazi kwenye bustani.
I am coming to my message. Just let me introduce it.
Naja kwenye ujumbe wangu ninafanya mtangulizi.
Then he told them, take care of it.
Akawaambia itunze.
And then number three, obey.
Ya tatu akasema iweni watiifu
By not eating from the tree of knowledge and
kwa kutokula kutokana na mti wa maarifa ya mema na maovu.
death. Knowledge and life, sorry. So when Adam does these three things, God will come down and he will fellowship with them.
Basi Adamu anapofanya mambo haya matatu, Mungu atashuka naye atakuwa na ushirika naye.
They will enjoy revival.
Watafurahia uvuvio.
God will come down.
Mungu atashuka.
Hallelujah.
Amen.
God cannot come down if you are not fulfilling the responsibilities that he has given you.
Mungu hawezi kushuka iwapo hautekelezi majukumu aliyokupatia.
We cannot rebuild if we are not full obeying God.
Hatuwezi jenga upya iwapo hatumtii Mungu kikamilifu.
We cannot rebuild if we are not taking up our responsibilities.
Hatuwezi jenga upya iwapo hatuchukui majukumu yetu.
We cannot rebuild if we are not good stewards of what God has given us.
Hatuwezi jenga upya iwapo sisi si watunzaji wema wa kile Mungu ametupatia.
Are you getting what I'm saying, church?
Mnapata yale tunasema?
We want to begin from there.
Tunataka kuanzia hapo.
Look at your church.
Hebu tazama kanisa lako.
God is counting on you.
Mungu anakutazama wewe.
In this ministry, God is counting on you.
Katika huduma hii Mungu anakutazama wewe.
He is counting on you.
Anakutazama wewe.
Whether you are a teacher of the Word of God, a musician, singer, protocol teams, the catering department, the cleaners of the church, God is counting on you.
Uwe mwalimu wa neno, mwanamuziki, mwimbaji, mwelekezi wa watu wa upishi, wa kufanya usafi kanisani, Mungu anakungoja wewe.
And I repeat, you have a responsibility.
Narudia, una majukumu.
You have a responsibility.
Wewe una majukumu.
So when God saw that Adam were doing the three things,
Basi Mungu alipoona ya kwamba Adamu alikuwa anafanya mambo haya matatu, angeshuka.
he could come down. And what do we mean when we talk of God coming down?
Tumaanisha nini tukisema Mungu kushuka?
That is revival.
Huo ni uvuvio.
God coming down.
Mungu kushuka.
And you know when God comes down in the church, you allow him to minister.
Na unajua Mungu ashukapo kanisani, unamruhusu ahudumu.
People get healed.
Watu wanapona.
You know, we are in a level where when somebody gets healed in a meeting, people get surprised.
Wajua tuko kwenye kiwango ambapo watu wanapopona kwenye mkutano watu wanashangaa.
Because we are struggling.
Kwa sababu tuwang'ang'ana.
But we need to reach a level where miracles become our lifestyle.
Twapaswa kufika kiwango ambapo miujiza ni maisha yetu ya kila siku.
People get healed and we are not surprised.
Watu wanapona haitushtui.
People get delivered and we are not surprised.
Watu wanakombolewa hatushtui.
Demons are ostracized and we are not surprised.
Mapepo yanafukuzwa hatushtuki.
Because Jesus told the disciples, go into the whole world, preach the gospel, and these signs will follow you.
Maana Yesu aliambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote, hubirini Injili, na ishara hizi zitaambatana nanyi.
In my name you will heal the sick.
Katika jina langu mtaponya magonjwa.
Hallelujah.
Amina.
That is, in fact, healing the sick is not for the bishop, it's not for the pastor, it's for the believer.
Kuponya magonjwa si kwa askofu wala mchungaji, ni kwa waumini.
It is for you.
Ni yako.
You are a miracle worker.
Wewe ni mtenda miujiza, lakini huwezi fanya miujiza ukiwa mkavu tu.
But you cannot work miracles when you are dry. You have to have the presence of the Lord.
Lazima ubebe uwepo wa Mungu.
The Lord will be working through you, in you, and with you.
Bwana atakuwa akifanya kazi kupitia kwako, ndani mwako na pamoja nao.
Desire this thing that we are talking about.
Tamanini mambo haya ambayo tunaongea kuyahusu.
Desire to partner with God
Tamanini kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja na Mungu kwa ujenzi, kurejesha,
in rebuilding, restoring, revival.
kuvuvia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When Adam sinned,
Wakati Adamu alitenda dhambi,
God banished them from the garden.
Mungu akawafukuza toka Edenini.
But I thank God because Jesus Christ is our second Adam.
Namshukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo ni Adamu wetu wa pili.
The first Adam in the Garden of Eden was banished from the garden.
Adamu wa kwanza toka katika Edeni alifukuzwa toka katika bustani.
Jesus Christ as the second Adam
Yesu Kristo kama Adamu wa pili
comes us to reconcile us back to the Father.
anakuja kuturejesha kwa Baba.
Comes us to forgive us our sins.
Anakuja kutusamehe dhambi zetu.
Comes to develop our relationship with God.
Anakuja kurekebisha uhusiano wetu na Mungu.
We thank God for Jesus Christ.
Twamshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo.
That is the one we are preaching here.
Huyo ndiye tunayemhubiri hapa.
He is the one that is helping us to repair.
Ndiye anayetusaidia kukarabati.
And he is the repairer of broken walls.
Na yeye ndiye mkarabati wa kuta zilizobomoka.
He is the restorer.
Yeye ndiye mrejeshi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Adam had the presence of God.
Adamu alikuwa na uwepo wa Mungu.
When did he have the presence of God?
Alikuwa nao lini?
When they obeyed God.
Wakati walimtii Mungu.
When they heard God and obeyed him.
Wakati walimsikia Mungu akamtii.
Do you know you can stay in this meeting
Je, wajua kwamba unaweza kaa katika kongamano hili na wahudumu wa nguvu hawa wakihudumu injili na uondoke vile ulivyokuja tu?
with these powerful ministers ministering the gospel and you live the same way? But I refuse to live the same way.
Lakini kataa kurudi vile ulivyokuja.
I refuse to live the same way.
Na kataa kurudi vile nilivyokuja.
I must take what belongs to me and run with it.
Lazima nichukue kilicho changu nakimbia nacho.
Watch me.
Nitazameni.
After this conference, there must be a transformation in my life.
Baada ya kongamano hili lazima kuwe na mageuzi maishani mwangu.
Are you confident enough to tell that to your neighbor?
Una ujasiri wa kutosha kumwambia hivyo jirani yako?
If you are confident, you can tell your neighbor, this conference is bringing transformation.
Kama una ujasiri, ambia jirani yako hili kongamano linaleta mabadiliko.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It must bring transformation.
Lazima lilete mageuzi.
When the fire falls again.
Moto unaposhuka tena.
You know, Adam now are away
Sasa Adamu ameenda toka uweponi,
from the presence. And God starts working on bringing his relationship with man.
na Mungu anaanza kufanya kazi kurejesha uhusiano wake na mwanadamu.
And you know what happened in the Old Testament?
Na majua yaliyotendeka katika Agano la Kale,
Sacrifice after sacrifice.
dhabihu baada ya dhabihu, lakini hakuna kilichotendeka, haikukamilika.
But that did not happen. Sorry, that did not complete it. Then in the New Testament, Jesus Christ is revealed, our great partner
Katika Agano Jipya Yesu Kristo anatokea, yule tunayepatanishwa naye mkuu katika mada ya kongamano hili.
in the theme of this conference. He is revealed to reconcile us back to God, back to the presence of the Lord.
Yeye anatambulishwa kuturejesha kwa Mungu, kuturejesha katika uwepo wa Mungu.
But as usual, human beings are fond of running away from the presence of the Lord.
Lakini kama kawaida wanadamu wamezoea kutoroka uwepo wa Mungu tu.
And that is why when Jesus was living,
Ndio maana wakati Yesu alipokuwa anaishi, kabla aondoke duniani,
before he left earth, he said, don't leave Jerusalem.
akasema msiondoke Yerusalemu, ngojeni
Wait until the power falls on you.
hadi nguvu zije juu yenu.
And when the power falls on you, you are going to be my witnesses.
Na wakati nguvu zinakuja juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu.
You shall begin in Jerusalem.
Mtaanzia Yerusalemu, muende Samaria, muende maeneo mengine ya ulimwengu.
You go to Samaria. You go to other parts of the world. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We need to desire this fire.
Twapaswa kutamani moto huu.
Let me say this, and I will not apologize.
Wacha niseme haya na sitajutia.
You cannot be a repairer of the breach
Sitajutia haya. Huwezi kuwa mkarabati wa kuta
if you live a prayerless life.
kama unaishi maisha yasiyokuwa na maombi.
If you are living a prayerless life, you cannot be a repairer of the breach.
Iwapo waishi maisha yasiyokuwa na maombi, wewe hauwezi kukarabati kuta.
My Lordship, the Bishop, the father of this house, has this theme running.
Bwana wangu askofu, baba wa nyumba hii, mada hii inapoendelea,
God gave him this burden.
Mungu alimpa mzigo huu.
God gave him this vision.
Mungu alimpa maono haya na
And he has obeyed to unveil it to you.
ameyatii ili kuyafunua kwenu,
But it is upon you to pick it.
lakini ni juu yenu muyaweke.
You cannot be a repairer of the breach.
Hauwezi kuwa mkarabati wa kuta.
When you look at that word breach, it means gap.
Au ukiangalia hilo neno kuta linamaanisha pengo.
And when we talk about gap, that is intercession.
Na tunapoangalia neno pengo inamaanisha maombezi.
That you stand in the gap between man and God
Kwamba unasimama kwenye pengo kati ya mwanadamu na Mungu,
and you plead mercy.
na wewe unaomba rehema.
So you cannot be a repairer of walls.
Hauwezi kuwa mkarabati wa kuta.
My brother, my sister, if you are a prayerless Christian.
Ndugu yangu, dada yangu, iwapo wewe ni Mkristo usiyeomba
And don't rely on the prayers of the pastor.
na usitegemea maombi ya mchungaji.
Don't say our pastor prays so much.
Usiseme mchungaji wangu anaomba sana. Hapana.
Amen.
Amen.
Don't say my bishop will pray for us.
Usiseme askofu wangu ataniombea.
Don't say the intercessors will pray.
Usiseme waombezi wataomba.
Let me ask you, brethren, why do we become so religious?
Wacha niwaulizeni wapi. Mbona tunakuwa kidini sana?
Including my church.
Ni kanisa langu likiwemo.
We become so religious.
Tunafanyika wa kidini sana.
We appoint a few members to become an intercessory team.
Tunachagua waumini wachache wafanyike kikundi cha waombezi na wanaanza kutuombea wengine.
And then they start praying for us. I also have a team in my church.
Hata mimi nina kikundi kanisani kwangu.
But that is being religious.
Hiyo ni kuwa wenye dini.
Let me show you from the Bible.
Wacha niwaonyeshe kutoka kwenye Biblia.
In the New Testament, when the church was planted, they had an hour called the hour of prayer.
Katika Agano Jipya, wakati kanisa lilipandwa, walikuwa na saa inayoitwa saa ya maombi.
It was 3 p.m. in the evening, and the people could go to the church in prayer.
Ilikuwa saa 9 jioni, na watu wangeenda hekaluni kuomba.
You remember one day when Peter and John were going to the church
Unakumbuka siku moja Petero na Yohana wakienda hekaluni wakati wa maombi.
during the hour of prayer. It was the hour of prayer.
Lilikuwa saa la maombi,
It was the hour of prayer.
ilikuwa wakati wa maombi,
And they had many gates.
na walikuwa na malango mengi.
And that day, Peter and John were passing through the beautiful gate.
Siku hiyo Petero na Yohana wakawa wanapita lango linaloitwa lango zuri, wakapata mtu kiwete akiwa kanisani, amelemaa, amepooza na anaomba omba.
And they got a man who was lame. He was at the church. He was paralyzed. And he was begging at the hour of prayer.
Wakati wa maombi
And the people were full.
watu wakawa wamejaa,
People had come to pray.
watu wamekuja kuomba.
The whole church was praying.
Kanisa jumla lilikuwa linaomba.
But right now, if we called this meeting a meeting of prayer,
Lakini leo hii tukiita kongamano hili kongamano la maombi,
I am sure I will have this team only.
nina uhakika nitakuwa na watu wachache tu kama hawa, alafu hawa wote hawatakuja.
Just a handful like these ones. Then the whole of this congregation will not come. We've just come from a conference, a prayer summit in Nairobi, and I was speaking to a very small group.
Tumetoka katika kongamano la maombi Nairobi, na nilikuwa naongea na kikundi kidogo sana.
And I imagine if this was a full conference like this,
Na kisia kama hiyo kongamano ingekuwa kongamano jumla kama hili, kila mtu angekuja.
everybody will come. So these people were coming to the church to pray.
Basi hao watu walikuwa wanakuja kanisani kuomba.
But right now we are lazy.
Lakini leo hii si ni wavivu, hatuombi, hatutafuti Bwana.
We don't pray. We don't seek the Lord. Amen. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I have come to encourage the church to go back on their knees.
Nimekuja kutia moyo kanisa warudi kwenye magoti yao.
That is the time when Peter and John were passing and the anointing of God was with them. They repaired the life of that paralyzed person.
Hapo ndipo wakati Petro na Yohana walikuwa wanapita na upako wa Mungu uliokuwa juu ya maisha yao ukakarabati maisha ya humu, kwa sababu walikuwa watu wa maombi.
Because they were men of prayer. They were people of prayer.
Walikuwa watu wa maombi.
Are you just a Christian who is complaining?
Wewe ni Mkristo tu unayelalamika ama unaomba?
Or you are praying? Are you so busy for God?
Una shughuli nyingi sana, hauwezi mshughulikia Mungu.
Jesus went with his disciples to pray.
Yesu alienda na wanafunzi wake kuomba.
And when he was there, he went a stone throw away
Akiwa katika maombi, akasonga kiasi mbele, akaanza kuomba.
and started praying. After a short time, they were quiet.
Baada ya muda mfupi wakawa wamenyamaza.
Is that the state of our churches?
Hivyo ndivyo makanisa yetu yalivyo.
Come on, greet your neighbor.
Salimia jirani yako.
Is that the state of our churches?
Makanisa yetu yako hivyo.
Shortly they were sleeping.
Muda mfupi wakawa wanalala.
Let me tell you, even here, if we can do it practically.
Acha niwaambie, hata hapa tunaweza ifanya kimatendo.
We can sing for 1 hour.
Naweza imba lisaa,
But let the intercessory leader come or the pastor come to lead us in prayer.
lakini wacha mchungaji na kiongozi wa maombi waje watuongoze.
When we are singing, we shall be upstanding.
Wakati tunaimba tutakuwa tumesimama, lakini wacha tuanze kuomba.
But let's start praying. The front row will be standing.
Hawa mbele watasimama, pengine wale wanafuata watasimama,
Maybe the following row will be standing. But everybody will be standing. The rest of the group will be standing for 10 minutes. Then they sit down.
alafu wale wa huko nyuma watasimama dakika 10 waanze kukaa,
And you'll be hearing yawns, oh, and then looking at the watches.
na utasikia wakipiga miayo wakiangalia saa.
But God is calling us back to prayer.
Lakini Mungu anatuita turudi kwenye maombi.
If we want to be revivalists, if we want to be restorers, repairers, we must go back to prayer.
Iwapo tunataka kuwa watu wa uvuvio, watu wanaorejesha, watu wanaokarabati, lazima turudi kwenye maombi.
One of the prayers I will pray for you
Mojawapo ya maombi ninayowaombea
is to ignite the fire of prayer.
ni kuwasha moto wa maombi.
The fire of prayer.
Moto wa maombi,
That you may live a lifestyle of prayer.
ili uishi maisha ya maombi.
That is the life I live myself. I don't preach what I don't do.
Hayo ndiyo maisha ninayoishi, sihubiri nisichokifanya.
I live a life of prayer.
Naishi maisha ya maombi.
Amen.
Amina.
And there are things in the spirit I don't struggle.
Na kuna vitu katika ulimwengu wa roho sing'ang'ani.
Prayer
Maombi
opens the heavens for you.
yanafungua mbingu.
You might struggle in ministry
Unaweza ng'ang'ana katika huduma yako bila maombi.
without prayer. Praise and worship members, pray.
Waimbaji wa sifa na ibada, ombeni.
Bishop brought me a visitor at church. He may not remember.
Askofu aliniletea mgeni kanisani, huenda asikumbuke.
The man was called Bablo from Tanzania.
Huyu mtu aliitwa Pablo toka Tanzania.
Then I was sitting right there.
Nikawa nimeketi pale.
The guy was singing a very simple song.
Huyu mtu akawa anaimba wimbo rahisi sana.
But I felt a very heavy presence of God.
Nikahisi uwepo wa Mungu mzito mno.
And I asked myself, because he was just singing this song that says, Bwana, ninajua wewe unanipenda.
Nikajiuliza,
Very simple song.
wimbo rahisi sana.
And then I just saw the heavens open, the power of God coming down.
Nikaona mbingu zikifunguka, nguvu za Mungu zikishuka.
Before the man of God comes to minister, the presence of God was in that house.
Kabla mtu wa Mungu aje kuhudumu, uwepo wa Mungu ulikuwa kwenye nyumba.
Do we expect such a teams?
Tunatarajia vikundi kama hivyo,
People who have waited on the Lord in prayer.
watu waliomgoja Bwana kwenye maombi.
Eden life.
Maisha ya Edenini.
Eden life is a life that contributes and influences the economy.
Maisha ya Edenini ni maisha ambayo yanaathiri uchumi.
Revival does not mean we do not work.
Uvuvio haumaanishi kwamba hatutafanya kazi.
God was coming down.
Mungu alikuwa anashuka,
There was revival in the garden.
kukawa na uvuvio kwenye bustani, watu hao wakawa wanafanya kazi.
But these people were working. So there was work and there was job creation.
Kwa hivyo kulikuwa na kazi na nafasi za kazi pia.
Na ninaomba hii neema ikuje kwa kanisa.
Amina.
Bishop Wesamoya, I'm speaking in tongues. Naomba hiyo neema ikuje kwa kanisa.
I pray this grace comes to the church,
Ya kwamba sisi tutazalisha hata kazi.
that we shall create even jobs.
Wokovu sio ujinga.
Salvation is not foolishness.
Wokovu sio uvivu.
Salvation is not laziness.
Kuna watu ni wavivu.
There are people who are too lazy.
Hawafanyi kazi.
They don't work.
Yeye ni pastor, hafanyi kazi. Oh, sorry. Huu sio mkutano wa wachungaji. At least jishughulishe na kitu.
Be doing something.
Are you getting what I'm saying?
Unapata kile nasema?
Bishop, ukipata mtu anakuambia hii mission itanisaidia nini, huyo mtu hamutaenda mbali na yeye.
Bishop, when you get somebody who is asking you, what is the mission going to help me? You are not going to go far with that person.
Atakana aulize ninaweza fanya nini kwa hii huduma.
They should ask, what should I do in this ministry?
Na hiyo inafanyika kama kuna kazi.
And that can only happen if there is something to do.
When there is revival, When the fire falls, we enter Eden life.
Wakati kuna uvuvio, moto unaposhuka, tunaingia katika maisha ya Edeni.
Eden life is a life of work.
Maisha ya Edeni ni maisha ya kazi.
In the church we work.
Kanisani tunafanya kazi, kule nje tunafanya kazi, tunapata kitu cha kufanya.
Outside we work. We get something to do. I pray that God will give you business ideas
Na kuomba kwamba Mungu atakupa mawazo ya biashara,
and put finances in your hands.
aweke pesa mikononi mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me tell you, revival is a mother of innovation.
Wacheni niwaambie, uvuvio ni mama ya uvumbuzi.
When there is revival, when there is a visitation of God, it is the mother of innovation.
Palipo na uvuvio, wakati kuna mtembeleo wa Mungu, hapo ndio mama ya uvumbuzi.
Sometimes we have churches you feel, those mainstream churches that have been there for some time.
Wakati mwingine tuna makanisa ambayo ni ya dini yamekuweko siku nyingi,
And sometimes you people say they don't have the spirit.
na wakati mwingine mnasema ya kwamba hawana roho, lakini wana mipangilio.
But they have structures. Like even the other day when we were in the conference in Nairobi,
Kama siku ile tulipokuwa katika kongamano Nairobi,
the delegates were hosted in a facility owned by Catholic.
wageni waliweza kuwekwa ama kuishi mahali ambapo ni pa Wakatoliki wamejenga.
And as we are on fire, but we are not balanced.
Na sisi tulio na moto lakini hatuna usawa.
I do not want to be an extremist.
Singependa niwe
I want to be a balanced preacher,
ninayeegemea upande mmoja sana. Ningependa kuwa na usawa, mhubiri nayeweka usawa, nikileta mpangilio kanisani,
putting order in the church, putting order in the body of Jesus Christ.
nikileta mpangilio katika mwili wa Kristo.
And so as you pray, you must work.
Na kwa hivyo unapoomba fanya kazi.
Are you getting what we are saying?
Mnapata ninayosema?
I have told my pastors, the pastors we serve with, at least try and have something in the house.
Nimejua wachungaji wangu, nimeambia wachungaji na watumikana, jaribu uwe na kitu kwenye nyumba, kuwa na chakula,
Have food. So that after you have preached, if there will be no transport, as long as you will arrive home, you can eat.
ili baada ya kuhubiri kama hakutakuwa na nauli, bora tu ufike nyumbani unaweza kula.
That's what I've told my pastors.
Hayo ndio nimeambia wachungaji wangu.
Because if you don't have something you can do,
Maana iwapo hauna kitu cha kufanya,
sometimes you can blame people for nothing.
wakati mwingine utalaumu watu bure, utalalamika.
You can complain. And we have said, repairers, bishop, they are not complainers.
Na tunasema wakarabati askofu si watu wale kulalamika, ni watenda kazi.
They are workers. I have come to put some order here.
Nimekuja kuleta mpangilio hapa,
And I've been teaching some of these things for some time. God told me to teach them. I don't know why.
na nimekuwa nikifunza mambo haya kwa muda. Mungu aliniambia niyafunze, sijui kwa nini.
There must be order.
Lazima kuwe na mpangilio.
Amen.
Amina.
Even Paul, you maybe you will accuse me for being an Old Testament preacher. Let's read 2 Thessalonians 3, verse 10.
Wacha Wathesalonike wa pili
Chapter 3, verse 10. You will see.
3:10. Tusome pale na utaona.
Oh my God, when the fire falls, we must work.
Moto unaposhuka lazima tufanye kazi.
So we are sending people to work.
Kwa hivyo tutatuma kazi katika utenda kazi.
After the conference, you have to work.
Baada ya kongamano lazima ufanye kazi.
Ati nini? Hiyo inasema nini? Tusome kwa sauti. Tusome wote.
We commended you this. If anyone will not work, neither shall he eat.
Let's read Kiswahili also.
Tusome Kiswahili. Kwa maana hata tulipokuwa pamoja nanyi tuliwapa amri ili kwamba mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi wala asile.
Na ni amri mtu yeyote asiyetaka. Yaani kuna watu ni wazembe,
Anybody who doesn't want to work, they are lazy people.
hawataki
They just do not want.
na wana demand.
And they demand.
Let me tell you, you don't have to demand.
Wacha nikwambie, haupaswi kuuliza kama mchungaji, kushurutisha.
As a pastor, the church should take care of me.
Kama mchungaji kanisa nashurutisha kanisa lini?
But I don't demand.
Kanisa laweza kunitunza lakini sishurutishi.
The church didn't call me. It is God who called me.
Kanisa alikuniita, ni Mungu aliyeniita.
Are you getting what I'm saying?
Unapata ninachokisema?
So when this revival comes, let God give you ideas to work.
Basi uvuvio huu unaposhuka, na Mungu akupe mawazo ya kufanya kazi.
Don't come with entitlements in the church.
Usije na vyeo kanisani.
Entitlements, yani.
Yani na matakwa. Usije na matakwa kanisani.
Yeah. Oh, I am so and so.
Unajua mimi ni fulani wa fulani?
Mm-mm.
Hapana.
Don't come with entitlements.
Usije na matakwa kanisani.
If God has called you, let him provide.
Kama Mungu amekuita na akupee basi.
If he provides through the church, no problem.
Akipeana kupitia kanisa hamna shida.
But if the church has nothing, don't curse it.
Lakini kanisa likikosa usililaani.
Let the church say amen.
Na kanisa lisema amina.
Let the church say amen.
Na kanisa lisema amina.
So we must work.
Lazima tufanye kazi.
A life where the presence of God is, is a life where we have to work.
Kanisa, maisha ambapo kuna uwepo wa Mungu ni maisha ambayo lazima tufanye kazi.
And the pastors, let's go and teach our youth these things.
Na wachungaji wache twende tufundishe vijana wetu mambo haya.
Business people should be in our churches.
Watu wakuu wa biashara wanapaswa kuwa makanisani kwetu.
We cannot say we have taken over the city when the economy is with the world.
Hatuwezi sema tumechukua mji ama tumeteka mji wakati uchumi wa mji huo uko katika ulimwengu.
God must restore finances in the church.
Lazima Mungu arejeshe fedha kanisani.
And he cannot restore finances by you picking money on the road. You have to work.
Na hawezi rejesha wakati wewe unaokota pesa barabarani, lazima ufanye kazi.
Ninajua hapo hamtasema amen nyingi. Mlitaka niseme receive. Hakuna, before you receive lazima ufanye kazi.
Kabla upokee, work. You must work.
Amen.
Hallelujah.
Hata wengine ni wazembe tu kanisani.
Some are even lazy right in the church.
Hata uliza jirani yako kwa hii service amefanya nini?
You ask your neighbor in this service, what have you done?
What is your contribution in today's service?
Mchango wako kwa ibada ya leo ni nini? Uliza jirani.
Yaani kuna washirika walibaki wageni forever.
We have members who are visitors forever.
Leo tunavuta ule ugeni, unakuwa mwenyeji, unakuwa mwana, unatenda kazi katika jina la Yesu Kristo.
Today we are erasing that attitude of being a visitor. You are becoming a member, you are becoming a son, and you are working in the name of Jesus.
Ugeni leo inaisha.
You are no longer a visitor.
Wewe ni mwana katika nyumba.
You are a son in the house.
Utafanya kazi katika nyumba.
You will work in the house.
Hallelujah. Kwa hivyo come, Paul modeled his life
Amen. Paulo akatengeneza maisha yake.
to the new life in Christ, what we call Eden life.
Katika maisha yake mapya katika Kristo, ndiyo maisha tunayoita maisha mapya katika Edeni.
Let me teach you a bit.
Wacha niwafunze kidogo.
For us to be successful, we have to balance between the physical and the spiritual.
Ili tufaulu, lazima kuwe na usawa kati ya kuwa kiroho na kuwa kimwili.
Mnanielewa vizuri wapendwa?
Mnapata maneno haya?
Usiishi kwa mlima miezi mbili.
Don't stay on the mountain for prayer for 2 months.
Hizo ni 60 days.
Those are 60 days.
You will have the anointing, but you will be poor.
Utapata upako ndio, lakini utakuwa maskini pia.
I've told you I live a prayerful life. I do.
Nimewaambia naishi maisha ya maombi, naomba.
So when I talk like that, don't think like I am underrating those who pray.
Kwa hivyo ninapozungumza hivyo usifikiri na dharau wale wanaomba.
I do pray myself.
Naomba mimi mwenyewe.
But please be wise.
Lakini tafadhali iweni wenye hekima.
Balance between the spiritual and the physical.
Weka usawa kati ya maisha ya asili na kiroho.
Pray and work hard.
Omba na ufanye kazi kwa bidii.
Hii kanisa mnanipata kweli?
Are you getting what we are saying?
Omba na mfanye nini?
Kazi kwa bidii.
Nyinyi mko hapa tunaweza tengeneza mkokoteni usukume vitu. Kwani pesa ya kutoka kwa mkokoteni na ya afisi ni tofauti.
You are here, you can even make a cart and pray and be pushing around things. Is there a difference between money from a cart and at the office?
Nikipata 2,000 ya mkokoteni
If I get 2,000 from a cart,
na Bishop Mdenyo hapa Junior, sorry to call you that sir.
and Askofu Vin,
Junior amepata elfu zake mbili, pengine yeye ameuza mbuzi kule kwao.
And he has sold a goat from his place and gotten 2,000.
Watasema hii ni ya mbuzi na hii ni ya mkokoteni.
Is there a difference between the money from the cat and from the goat?
Tukileta sadaka hapa,
When we bring an offering here, isn't it just money?
mchezo tutawacha, maombi tutaomba, kazi tutafanya.
We shall leave jokes. We shall pray and we shall work.
Na hata Paulo akasema, na wale hawataki kufanya kazi msiwapatie chakula.
And Paul says, and those ones who do not want to work, don't give them food.
Unapata kijana miraba minne na anafanya mchezo.
You find a well-squared young man just playing around,
Haka anatembea kwa barabara.
just walking on the road.
Mimi huwa ninaomba, yani ningepatako muda tu wa kupumzika, hata ningefurahi sana.
I normally pray that I would get time to rest.
Hallelujah.
Amen.
Kuna God's sovereignty and man's responsibility.
Kuna ukuu wa Mungu na majukumu ya mwanadamu.
There is what God has to do and there is what you need to do.
Kuna kile Mungu anapaswa kufanya na kile unapaswa kufanya wewe.
So you will pray, but you will work.
Kwa hivyo utaomba na utafanya kazi.
Amen.
Amina.
During the rebuilding of walls, my sister,
Wakati wa ujenzi wa kuta, wakati wa Nehemia
Nehemiah, is it chapter 4 verse 17?
4:17,
The builders were building
wajenzi walikuwa wanajenga
a tool in one hand,
wakiwa na chombo mkono moja
a weapon in another hand.
na wakiwa na silaha mkononi mwingine.
Balance the spiritual and the physical.
Weka sawa asili na kiroho.
When Moses meets the Amalekites,
Wakati Musa anakutana na Waamaleki,
I think in the book of Exodus 17, verse 8 onwards.
Kutoka 17:8 kuendelea,
Now, when Moses meets the Amalekites, he tells Joshua, go and fight together with the men.
wakati Musa anakutana na Waamaleki anamwambia Yoshua, wewe nenda upigane pamoja na jeshi, Haruni, Hur na mimi tunakwenda mlimani,
Aaron, Hur, and myself, we go to the mountain. Spiritual and physical.
ya kiasili kiroho.
There are some of you who are praying and you are not fighting.
Kuna wale wanaoomba na hampigani,
Or you are fighting and you are not praying.
ama wapigana hauombi.
Speak to your neighbor and say balance.
Mwambie jirani yako weka usawa.
Hiyo imeingia. Kwa sababu tunaenda kutangaza revival hapa na itakuja.
We are going to declare revival here and it is going to come.
Na wengine mnaweza changanyikiwa kidogo, mwanze kuomba na hamfanyi kazi.
Some of you might get confused and begin praying without working.
Na ukitoka kama umekuja meeting na unafanya kazi, unaomba ruhusa.
When you are coming for a meeting and you are employed, you must ask for permission.
Unaona mwingine amekuja hapa ati the Lord will take over. Wewe utaenda wakufute kazi wewe.
Somebody has come here and anasema Mungu atashughulika, you will be sacked.
Na ukuja unaanza kulia ati wapendwa, shetani ndiye alifanya.
You come here crying, saying, brethren, this devil, this devil.
Hakuna shetani, ni ujinga.
There is no devil, you are foolish.
My sister, did I say foolish? That is a very harsh one. Hallelujah.
Amen.
Are we together, church? Na hata ukitoka kanisani, wewe ni mfanyakazi kanisani,
Tunapata kanisa. If you get out of the church and you work in the church, ask for permission.
omba ruhusa. Unajua kuna watu wengine mnapenda kushitua watu.
There are people who want to surprise people.
Unachukua gari hapa unaenda Nairobi,
You take a vehicle and go to Nairobi.
unajua tunakutegemea, lakini kwa sababu utajua huko utapatako kakitu umeenda.
You know we depend on you. And because you are looking forward to be paid, you just go.
Sasa tunaona tu Facebook, on my way to Nairobi. Wewe
So we just see on Facebook, niko njiani naenda Nairobi.
omba ruhusa.
Ask for permission.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hii ndio revival sasa. Kwa sababu we must put order.
This is the revival.
Lazima tuweke mpangilio.
Hata ukienda kwa mlima kuomba, umeenda Kaburengu, omba ruhusa.
Even when you are going to the mountain to pray, you are going to Kaburengu, ask for permission.
Ambia pastor wako akuombea akufunike kwa damu ya Yesu.
Tell your pastor to pray for you and cover you with the blood of Jesus.
Na umuombe ruhusa ya kukosa kanisani.
And ask him for permission not to be in church.
Acha kututisha, unakuja na sauti imeenda, oh, wapendwa, nimetoka kwa mlima.
Stop behaving coming.
Umetoka kwa mlima, uliambia nani?
You come here with a big voice that I'm coming from the mountain. Whom did you ask permission from?
Uliambia nani wewe?
Whom did you ask permission from? Nakuja na sauti.
Bishop, mimi naweza haribu hao watu, lakini nisiendelee hiyo sana. Now, hallelujah.
Hallelujah.
Eden life characteristic ya pili, it is characterized by the love of God and his people.
Maisha ya Edenini, tabia ya pili ina upendo wa Mungu kwa ajili ya watu wake.
You love God and you love his people.
Unampenda Mungu na wapenda watu wake pia.
Na hii neema naomba tuishike.
I pray that we capture this grace.
That we love God and we love his people.
Ya kwamba tutapenda Mungu na tupende watu wake.
We love God, we love his people.
Tupende Mungu, tupende watu wake.
Amen.
Amina.
Can you do like this?
Fanyeni hivi.
You can use the microphone.
Aha, fanya vile bishop anafanya.
You love God, love his people.
Unapenda Mungu na unapenda watu wake.
What is this?
Hii ni nini? Ni msalaba.
This is the cross.
Huu ndio msalaba.
You love God, you love his people.
Napenda Mungu, napenda watu wake.
Hallelujah.
Amen.
And then you preach the cross.
Na unahubiri msalaba.
The message of the cross.
Ujumbe wa msalaba.
When revival comes, when fire comes, he stirs the love for God and he stirs the love for people.
Uvuvio unaposhuka, moto unaposhuka, anachochea pendo la Mungu, anachochea mioyo ya watu.
When you love God, we will see your commitment.
Unapopenda Mungu, utaona kujitolea kwako, tutaona kutoa kwako, tutaona upendo wako kwa Mungu, tutaona tamaa ya kuishi maisha matakatifu, tutaona tamaa ya kumtii Mungu, utaachana na uovu.
We will see your giving. We will see your love for God. We will see the desire to live a holy life. You will see the desire to obey God. You will shun evil. The Bible says, those who love God, they obey his commands.
Biblia inasema wampendao Mungu wanatii amri zake.
You walk in his ways. You are set apart for God.
Unapendemea katika njia zake, unatengwa kwa ajili ya Mungu.
The Bible says, this is the will of God, even your sanctification.
Biblia inasema haya ndiyo mapenzi ya Mungu, hata kutosha kwako.
When you love God, you are sanctified.
Umpendapo Mungu unatakasika.
The word sanctified comes from the Greek word hogiozo, meaning to be set apart, to be separated.
Neno kutakasika linatoka katika neno la Kiyunani obiozo, kumaanishwa kutengwa, kuwekwa kando.
When you love God, you are separated.
Umpendapo Mungu wewe unatengwa.
It means you are separated from sin and you are separated from ministry.
Inamaanisha umetengwa kutokana na dhambi na umetengwa kwa ajili ya huduma.
My goodness, let me teach somebody here. You are separated from sin.
Wacha nifunze mtu, umetengwa toka dhambi, umetengwa kwa ajili ya huduma.
You are separated from ministry. You didn't hear what I say.
Amukusikia niliyosema, umetengwa na dhambi.
You are separated from sin. Hallelujah.
Haleluya!
That is sanctification. You are separated.
Hiyo ni utakaso.
You are separated from sin.
Umetengwa toka na dhambi, umetengwa.
You are separated. And when you are separated from sin, you are separated from ministry.
Na wakati umetengwa na dhambi, umetengwa kwa ajili ya huduma.
You are there for a purpose.
Uko pale kwa makusudi.
Separated for prayer.
Umetengwa kwa maombi, umetengwa kwa kuhubiri, umetengwa kwa uinjilisti, umetengwa kwa maombezi.
Separated for preaching. Separated for evangelism. Separated for intercession. You are separated for the purpose of God.
Wewe umetengwa kwa makusudi ya Mungu.
You don't come to sit in the church and remain idle.
Haukuji kukaa kanisani na ubaki umeduaa.
You are on fire for the Lord Jesus Christ.
Wewe uko na moto kwa ajili ya Kristo Yesu.
Hallelujah. You don't go asking your pastor, give me the pulpit to preach.
Haleluya. Hauendi ukiuliza mchungaji, nipe madhabahu niombe, nina moto unawaka.
Ah, the fire is burning.
Hapana, unaenda nje, unahubiri Injili, ulete watu wa Kristo, walete kanisani.
You go out there, you preach the gospel, lead people to Christ, bring them to church. That is the fire we are talking about.
Huo ndio moto tunaongea.
That is the love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu.
The love of God will push you to go out.
Upendo wa Mungu utakusukuma nje.
Oh, I feel like preaching here.
Na hisi kuhubiri hapa, unapopenda Mungu utaenda nje kwa watu wake.
When you love God, you will go out to his people. Hallelujah.
Amina.
When you love God, you will give.
Pendapo Mungu utatoa.
You will give.
Utatoa.
You will not say, oh, this is the vision of the bishop.
Hautasema oh, haya ni maono ya askofu, ana pesa nyingi.
He has much money. No, even if he has money, put your money there.
Hapana. Hata kama ana pesa, weka pesa zako hapo.
I read the scripture.
Nimesoma maandiko, Biblia Inasema
The Bible says, When Moses was building the sanctuary, the tabernacle, sorry, people gave in Exodus 36.
Musa akijenga hekalu, akijenga hema, watu walitoa katika Kutoka 36.
People gave.
Watu walitoa.
Oh my goodness. There was somebody called Bezalel who was skilled to build.
Mungu wangu, kuna mtu aliyeitwa Bezalel aliyekuwa mwangalizi wa ujenzi,
And may God raise Bezalel is here.
na Mungu aliinua makina Bezaleli hapa.
I say may God raise Bezalel is here.
Mungu akiinua Mabezaleli hapa, watakaojenga, watakaofanya kazi ya Mungu.
Who are going to build, who are going to do God's work. And Moses asked people to give.
Na Musa akauliza watu watoe, wakaanza kutoa, wakatoa hadi akasema
They started giving. They gave. And he said, shh, enough.
imetosha, mumepeana vya kutosha, umepeana zaidi ya vya kutosha.
You have given enough. You have given more than enough. I pray for that grace that people will give.
Naomba neema hiyo ya kwamba watu watatoa, watu watatoa.
That people will give. Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The love for God.
Upendo kwa ajili ya Mungu.
Where people who will love God, people who will serve God with passion,
Tuna watu watakaopenda Mungu, watu watakaomtaka kumtumikia Mungu kwa shauku,
and the people who will go out and show their love to people.
na watu watakaoondoka kwenda nje kuonyesha upendo wao kwa watu.
Eden life is characterized by meeting people's needs.
Maisha ya Edenini yanaonekana na kukutana na mahitaji ya watu.
I don't have time. You can read Mark, just up there. You can read Mark 16, 15 to 20.
Waweza kuweka.